Tatizo la kuzaliwa na mdomo sungura kwa watoto sio tatizo geni katika jamii zetu. Je, ulishawahi kujiuliza sababu zinazochangia mtoto kuzaliwa na tatizo hilo? Karibu SQF TV kupitia madaktari bingwa wanaelezea sababu za mtoto kuzaliwa na ugonjwa huu.
Inahusianishwa na unywaji wa pombe wakati wa ujauzito, tuseme matumizi ya vilevi wakati mama ni mjamzito, lakini matumizi ya baadhi ya dawa kwa mfano za kifafa, lakini pia matumizi ya sigara, lakini mama kutotumia madini ya folic wakati wa ujauzito. Hii midomo sungura tunasema kwamba inatokea mtoto mmoja kwa kila vizazi hai 700, na ikitokea kwenye ile familia kuna mtoto mwenye mdomo sungura, basi uwezekano wa mtoto mwingine kutokea unaongezeka mara 10 zaidi ya ule uwezekano wa kawaida.
Lishe duni inaweza kuwa ni sababu ya kuchangia yule mtoto anapotengenezwa kule tumboni anakosa viambata fulani ambavyo vinaweza vikasababisha sehemu yake ya mwili isiweze kuunga na inaweza ikapelekea pia kuzaliwa na midomo sungura, kwa sababu kiumbe kinapotengenezwa tunajua kuna muungano wa baba pamoja na mama, lakini kwa sehemu kubwa mtoto anakuwa kwenye tumbo la mama ambako ndiko maendeleo mengi yanafanyika. Mtoto anapotengenezwa kule tumboni huwa ni mchakato au ni process ndefu ya kutengeneza viungo, kiungo kimoja baada ya kingine, kuunganisha mifupa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto au visababishi ni vile vile, iwe ni midomo wazi ya nje au ni ile ya ndani kwenye paa, pamoja na matatizo mengine au madhara mengine ambayo mtoto anaweza akazaliwa nayo. Wengine wanazaliwa na migongo wazi na nini kama vitu kama hivyo. Kwa mfano mama anaweza akatumia baadhi ya dawa mimba ile ikaharibika. Kwa hiyo huyo anakuwa sio baba tena aliyechangia kuharibika kwa mimba, lakini ni dawa ambazo zimetumiwa na mama aliyebeba ujauzito, kwa sababu mama ndo ana jukumu kubwa la kutunza kile kiumbe kwa miezi 9 yote kikiwa tumboni mwake. Sasa hitilafu yoyote inapotokea kwa mama inaweza ikaathiri pia ukuaji wa kiumbe au mtoto wakati wa ujauzito.
Je, kuna aina tofauti tofauti za tatizo hili la mdomo sungura?
Mara nyingi inaonekana ni zile lips za juu au midomo ya juu inakuwa na uwazi, na uwazi unaweza kuwa ni kushoto ama kulia au kushoto na kulia kwenye midomo ya juu, lakini pia inaweza ikajitokeza pia kwenye paa la kinywa au paa la mdomo kunakuwa na uwazi.
Je, kwa wanafamilia ikitokea mtoto anazaliwa na tatizo hili, kuna ushauri gani?
Ukweli ni kwamba watoto walikuwa wanazaliwa kasoro zamani. Wazee wetu kwa sababu ya kukosa elimu walikimbilia kufikiri kwamba ni laana, pengine wachawi. Walikuwa na wao watoto, hata ndoa zilikuwa zinavunjika.
Tatizo hili sio kurogwa, tatizo hili pia sio laana, lakini ni changamoto ambazo pia nimezitaja awali. Kwa hiyo waondoe hizo kasumba za kusema kwamba ni ushirikina au ni laana kutoka mahali kwingine.
Tubadilike kwa wale wenye imani potofu, tumwamini Mungu na tuwaamini wataalamu kwa sababu wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Telekeza wake zao kwa sababu wamejifungua watoto walemavu. Kwanza watambue sio mwanamke peke yake ndo aliyemleta huyo mtoto, ni wote wawili wameshirikiana ndo huyo mtoto kapatikana. Hakuna mtu anayependa kwao kuko na mlemavu labda wa mdomo sungura au albino au aina yoyote, ila anapotokea ni binadamu kama sisi. Hakuna haja ya kuwa na kutupiana lawama kwamba fulani ndo kasababisha kwa imani za kishirikina ama la. Ni kumwamini Mungu na kuamini wataalamu wa afya kadri watakavyokuelekeza.
Ukweli wakati fulani hakuna mtu anayefikiria mtoto wake azaliwe akiwa na hali mbaya au ana vilema. Saa zingine pengine Mungu mwenyewe amependa, au pengine mazingira tumetakiwa imefanya watoto waingie katika jambo kama hilo. Na mara nyingi laana ilikuwa inawapata akina mama, kana kwamba watoto hawa Walemavu, watoto mdomo sungura, kina mama ameleta. Kumbe sivyo, ni nasaba tu.
Swala la mdomo sungura ni swala ambalo linatajwa pia kusababisha wanajamii, wanafamilia na marafiki pia kuleta unyanyasaji na unyanyapaaji.
Wengine wanajitenga wenyewe, hata familia unakuta huko kijijini zimejitenga kwa sababu tu wana mtoto mwenye ulemavu huu.
Watoto kama hawa wenye midomo wazi inakuwa ni tabu sana kuweza kujumuika na jamii nyingine. Mashuleni wanakuwa wananyapaliwa, kwa hata usomaji wao unakuwa ni shida. Wengine kwa mfano jana hapa tumefanyia upasuaji mtoto mmoja wa miaka 9 hajaanza hata shule. Kwa baada ya kumfanyia tumemshauri mzazi wake aweze kumpeleka akaanze shule mapema kwa sababu sasa atakuwa sawa.
Je, kuna athari kwa mtoto zinazosababishwa na ugonjwa huu akizaliwa nao?
Athari kubwa kwanza kwa afya yake mtoto mwenyewe ni kwamba unyonyaji unakuwa, kwa sababu mdomo uko wazi, ile misuli ya mdomo kuweza kunyonya inakuwa haiwezi. Kwa watoto wengi unakuta hawawezi kunyonya, kwa wanapata utapiamlo. Hilo moja. Pili, kuna ile mdomo wazi kwa nje kuwa uko wazi, lakini kuna ile kuwa na tundu kwa ndani. Kwa mtoto akinyonya maziwa yanapita kwenye njia ya hewa, kwa hiyo anapata maambukizo, anapaliwa, hawezi hata kuendelea kunyonya. Akinyonya maziwa yakienda kwenye mapafu anapata uambukizo, anakuwa anaugua homa za mapafu mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa afya yake inakuwa imedhoofu.
Japokuwa nilikuwa nampa maziwa ya ng'ombe, ukimnywesha vibaya unakuta yote hii imeishia chini. Na penyewe ukitaka kumnywesha vizuri unamlaza chini, unachukua kijiko unakandamiza kabisa kwa chini, yanajiendea yeye mwenyewe. Yaani yanaenda bila kumeza. Maana alikuwa hawezi kumeza. Mdomo ulikuwa mpana, kushika chuchu kwamba ishikie vizuri ilikuwa haiwezekani. Mtoto alikuwa na miezi 4, alikuwa anagonga kilo 2. Alikuwa amekonda kabisa, alikuwa amekonda. Waliozaliwa naye wote walikuwa anagonga kilo 8, lakini yeye alikuwa anagonga kilo 2 tu. Tukaendelea hivyo hivyo hivyo, kanaugua na kanaugua kanaugua, tunakimbia mahospitali kanaugua. Ila Mungu namshukuru Mungu, kakakua kwa vizuri mdogo mdogo na afya yake mgogoro.
Licha ya tatizo hili kuonekana ni kubwa na kuwatokea watoto wengi katika jamii zetu, lakini habari njema ni kwamba linatibika. Shirika la The Same Quality Foundation kutoka jijini Arusha kwa kushirikiana na serikali wamekuwa wakitoa huduma ya matibabu na upasuaji kwa watoto wenye tatizo hili. Na safari hii shughuli ikifanyika Tabora.
Na baada ya matibabu watoto wanarudia hali yao ya kawaida na wanapelekwa hadi mashuleni na wanaendelea na masomo yao kama kawaida.
Nimemzaa mwanangu akiwa na mdomo sungura, hivi sasa amefanyiwa matibabu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nawashukuru masapota, madokta.
Mtoto wangu nilipomzaa alikuwa hali yake sio nzuri. Alikuwa amechanika mdomo, ule ugonjwa unaitwa mdomo sungura. Nikakaa muda kidogo akawa anaumwa kifua, mpaka sasa kinamsumbua kifua. Lakini kwa matibabu ya mdomo sungura tumewezeshwa na wadhamini wametufanyia, tunamshukuru Mungu.
Yaani nina kitu gani kama ile zawadi aliyomtolea Abel alipo ile zawadi aliyompa Mungu ile, na mimi ningekuwa na uwezo ningetoa hiyo zawadi kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Upasuaji wa mdomo wazi unaweza ukafanyika kwa umri wowote, hata kama ni mzee, hata kama ni mtu mzima, unafanyika tu bila wasiwasi.
Hivyo hata wazazi wenye watoto wao wenye tatizo kama hili wasiwafiche, bali wafike katika sehemu za huduma za afya na hakika watapata msaada na tatizo hili litaisha. Kwa jamii kwa ujumla, tukiungana kwa pamoja tunaweza kutokomeza tukalimaliza kabisa hili tatizo.
Hii ni ripoti kutoka Tabora ndani ya SQF TV. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment.